Onekana mwasapoti.
Asalamu alaykum.
Salam.
Waalaikum salam.
Kaif.
Naam.
Sami. Kazi inaendeleaje?
Kazi inaendelea vizuri mkubwa.
Safi kabisa.
Kabisa.
Hujapata mtu?
Kwa sasa nimepata mmoja anajulikana kama Bili.
Hebu nimuone. Naam. Naona huwa anaweza tufaa.
Naam, kwa sasa ni yupo chuo kikuu na ni rahisi kumshawishi. Na endapo atajiunga nasi naamini kuwa atakuja na watu wengine.
Una uhakika?
Na uhakika kabisa.
Na uwe makini Sami.
Naam.
Sitaki utulete watu ambao sio. Unajua polisi wanatutafuta sana katika hizi kazi zetu.
Sawa mkubwa.
Sawa.
Sawa.
Na huko Abdul Fatah unaendeleaje?
Tuendelea vizuri mkubwa, bosi wangu.
Naam.
Lakini bado tunapambana mdogo mdogo hapa bosi wangu. Hatujapata mmoja wa kutujoin lakini tutampata tu soon.
Tia bidii Sami. Tia bidii Abdul Fatah.
Sawa mkubwa.
Tumeelewana? Kazi haitaki mambo rahisi rahisi bana.
Tumeelewana kabisa. Sasa.
Hii ni kwenda moja kwa moja. Umeamua tunaenda. Hutaki niambie, nitakureplace sasa hivi.
Mkubwa usini replace.
Mimi sitaki mambo ya kimchezo mchezo bana.
Mkubwa nimeelewa mkubwa, nimeelewa.
Sawa? Na uwe makini kabisa. Kazi ya Allah haitaki mambo mchezo mchezo.
Ndio bosi.
Kazi ya buti. Sawa?
Nitazikaza kabisa.
Na wewe huku ndugu yangu.
Najaribu jaribu bosi, ndo nang'ang'ana hapa kumtafuta mwingine hapa.
Wewe toka nikuandike kazi mpaka sasa hivi umepata mtu mmoja tu. Sijakuandika ucheze mimi.
Sawa bosi.
Umesikia?
Ndio nang'ang'ana.
Fanya bidii.
Sawa kabisa bosi.
La usivyo kichwa chako halali yangu. Alafu nitakulisha kwa wale mambo kule. Ama unataka kwenda kule ukapigana pigana ule.
Sawa, hapana bosi.
Sawa. Fanyeni kazi kwa bidii.
Ndio bosi.
Sami.
Ndio.
Wewe ndio unajua ni mkubwa wao.
Naam.
Waangalia.
Naam.
Wasicheze. Kitu chochote kikusaidia ni juu yangu.
Haina noma. Sawa bosi.
Sawa?
Sawa bosi.
Ah. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kaka, mbona wapita na hata hujatusalimia?
Sikizeni kwanza, nasalimia kimnajili gani jamaa? Mbona lakini hamjielewi jamaa? Tabia gani sasa hizi? Unajua mimi nawaangalia tu nyinyi madada zangu lakini cheki mwajisahau. Oe, tabia gani hizi? Angalia vile mvasi yuko nusu uchi huyo. Mambo gani sasa jamaa umemuonyesha hapa huo?
Si tuko nyumbani kaka.
Hakuna cha mambo na nyumbani, cheki dini haichagui sijui nyumbani sijui wapi. Tabia gani hizi? Mwanzo fa cheki muwe sehemu mkaa fresh mwasoma mstaafu. Mambo gani haya jamaa? Tabia gani sasa hizi? Nitajapiga makofi siku moja mimi nawaambia.
Utupige makofi.
Tupige makofi.
Mimi naambia nitapiga makofi. Sijui dada zangu. Oe, nyinyi si madada zangu, nyinyi makafiri, tabia gani sasa hizi jamaa?
Sikia kaka, siku hizi hatuongozwi na mila za Kiislamu.
Hakuna cha mambo sijui cha kuongoza sijui nini. Mimi naambia ukweli jamaa.
Hapa nchini kila mtu ana sheria zake.
Cheki tutafuata dini hapa. Hakuna mambo ya nchi wala nini jamaa.
Kuna uhuru wa kila kitu kaka, na huo ukubwa wako ukupi kibali cha kutushurutisha.
Hakuna cha uhuru, mimi naambia ukweli hapa. Cheki. Hakuna cha nini wala oh, nitawapiga makofi. Mimi naambia cheki nitapiga mabapa nyote. Mimi nishaambia najapiga mabapa nyote.
Utupige mabapa.
Ah, kaka,
Ah, nyote.
Umemsikia lakini?
namsikia.
Umemsikia? Hata atuite sisi makafiri, kwani tunkosea wapi sisi?
Namsikia.
Kwani si haya maisha, kila mtu na maisha yake.
Tena siku hizi amebadilika yule kijana wetu.
Hata sijui ana shida gani. Siku hizi yeye muda wote yuko kwenye simu, muda wote yeye ongea na watu wasiojulikana, tena akiongea hataki umsikie. Sijui ana biashara gani.
Tena namwambia mama kila siku amwangalie.
Hizo tabia za mama kila siku kumwendekeza na zitakazomharibu, sijui mwisho ataelekea wapi. Yajifanya Antoni na vikanzu vyake vya juu.
Amebadilika kaka yetu.
Kwa hizi hali mama kila siku tukimwambia tupuzia tena naye tukampigie mjomba.
Twende tukampigie mjomba.
Good afternoon. Good afternoon.
Afternoon, madam.
I have seen what you are doing. And today I've not seen Hamisa. Where is Hamisa?
Absent.
Okay. Yesterday I gave you an homework. And I'm here to see your assignment. You remember what I gave you?
Yes.
If you've not done the assignment, make sure you see me after the class. Today we are going to discuss about communication. When you think, what can you say, talk about communication, and what meaning can you tell about communication?
Teacher, I have a question.
Yes?
How comes people can study about communication?
Uh-huh. How comes people can study about communication?
Yes.
Let me answer your question. People can study about communication because in life without communication, nothing will move on.
But we are already communicating. No need of studying communication.
There is a very important need of studying communication. Let me give an example. When you work and you don't communicate well, you don't communicate well in your communication, that communication won't be able to.
In fact, you shouldn't have answered her question because you have asked her question
Why?
And yes, and you still answering.
instead of her answering her question.
Yeah,
Okay.
she seems to be more.
Last try. What is communication?
Me can try that. Communication is like me and her when we greet each other like that.
Communicate.
I think that's communication.
Wow, clap for her. Okay, let me give you the meaning of communication, class.
Yes.
Communication is the process where meaning is exchanged. Communication is the process where meaning is exchanged between individual or a group through a common system of signs, symptoms, and behavior. Helps to spread knowledge and information among people. Helps to spread knowledge and information among people. But three, can teach us important life skill. Can teach us important life skill. That is the end of our lesson. Those people who didn't do the assignments that I gave you yesterday, you shall sort that in my office. Have a blessed afternoon.
Yote. Kwa hivyo. Bye guys. Bye, see you tomorrow.
Bye.
Bye.
Nimeshukuru sana.
Leta mchongo bana.
Ile hapa ndio ile site Instagram nini fuli wako wale jamaa. Sasa wewe enda mahali fulani nini, oh cheki wenda kama ni search nini, wa search pale jina lao la Jafresh yani.
Lakini mimi na swali. Sasa tukishikwa je jamani?
Hamwezi shikwa jamaa, cheki yule jamaa cheki yani wa fresh yani mambo yake cheki yani si mambo ya kubahatisha.
Lakini
Full yani.
Sasa ngoja niulize. Sasa mambo na transport hivi, mambo passport.
Transportation oh kila kitu yani baridi. Yani
Sasa mwanangu sina ID, nitafanyaje mambo ya passport?
Usimind, oh cheki, oh yule jamaa cheki full nini. Sasa nyinyi wenyewe cheki mtakuwa majina ya Kiislamu, unaona? Ataniletea oh mwaleta kama ni jina na picha nini.
Aha.
Naletea kila kitu homo, hata msio na wasiwasi. Oh jamaa sishamaliza.
Ndio mwanangu.
Full basi.
sasa
Vipi mambo fresh? Haina noma. Mimi nitawaeleza jamaa kila mtu nitamfanyia. Haina noma, barida. Hizo
Kala chini, kala chini, kala chini, kala chini.
What's happening basi?
Wamefanya nini wale sasa?
Imekuwaje sasa?
Jamani, watoto siku hizi.
Amjambo.
Ah, salama sana.
Habari za siku jamani, maana tumepoteana kiasi.
Nzuri sana mjomba. Hatuna neno sisi.
Hata sisi pia tunashukuru Mungu afya iko.
Karibu sana.
Asante.
Vipi hali?
Nashukuru. Na nyinyi hapa mnaendeleaje?
Hivyo hivyo mjomba, hali zetu pia siku hizi hatuzielewi, maana siku hizi tumekuwa kaa mbe kuku sijui vipi vipi.
Naam, nimeitikia mwito wako mwanangu.
Karibu.
Mjomba, nilipata simu yako lakini kwa sababu ya muda sina, ndiposa nimesema mbona nikupitia hapa kazini kwako ili niitikie mwito. Asante. Naam mjomba.
Mjomba, karibu. Sisi hapa tumkuita tuna malalamisho tunataka kukupa. Kwa sababu vile ambavyo wazazi wetu wanatangulia mbele za haki, hatuna mtu mkubwa ambaye aweza kutusimamia. Sasa mimi nikaona jambo jema ni nikuite wewe tuje tukuletee kilio chetu.
Matatizo gani hayo mjomba?
Bilali mjomba, Bilali. Bilali ambadilika, ana pesa, anakozitoa sisi hatujui. Saa zote yuko kwenye mtandao, sijui ongea na nani. Ongea na watu masaa yote na wala humsikia anachokisema mjomba. Hata sio tutia wasiwasi. Juzi anatutishia maisha, atuambia atatuchinja sisi. Sisi mjomba, sisi wakuchinjwa sisi, tugeuze kuku sisi kweli?
Atawachinja?
Si ndio? Ampita pia amuita Saida, asema Saida sijui mkafiri sijui. Jomba, sisi makafiri sisi.
La haula. Sasa atawachinja makafiri?
Ndio atatuchinja. Si ndio?
Dini gani hiyo ambayo inasema hivyo? Maskini Bilali. Sasa mjomba, kusema kweli hiyo ni tabia ambayo sitaikubali kabisa mjomba.
Hakikisha nimekaa na Bilali na nitaongea na yeye. Nihakikishe tabia hiyo imekomeshwa, sababu huenda ikatuletea madhara makubwa.
Kweli mjomba.
Huku unasema anashinda na simu.
Anashinda na simu masaa yote, anachokifanya sisi hatukijui.
Kumbuka marehemu mama yenu na baba yenu walipofariki waliniachia wasia kuwa ni lazima nihakikishe mko salama, na hawajaacha usia nani, hawajatuachia mali yoyote. Pesa hizo ametoa wapi?
Hata sijui mjomba. Sasa hicho ndicho kinacho.
Mimi ndiye mjomba wenu, nahakikisha kuwa Bilali amerudi kwenye line ya familia hii, ama nitamshtaki. Sawa?
Sawa.
Nadhani mnanielewa vizuri mimi.
Tunakujua.
Sawa sawa.
Alafu mjomba, siku hizi pia nasikia huko mitaani ameanza tabia ya kusafirisha watu. Sijui huo agent ameuanza lini.
Kusafirisha watu?
Si ndio? Sijui pia anakowapeleka.
Sawa mjomba, nakuhakikishia mimi sitamvumilia tabia hiyo. Naenda kwa sababu umenitoa mudi kabisa. Anasafirisha vijana wa watu.
Si ndio?
Sawa.
Ah. Bilali we. Ah, Saida malizana naye wewe ndio kalete chakula cha mchana, mimi hata shanchokesha.
Ah, sawa.